Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Ninashukuru Bwana kwa kutupatia nafasi tena ya siku hii ya leo, na vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi hiki cha Kwamba Lipo Tumaini ambayo iko katika YouTube. Na ninashukuru tena Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu kwa kunipa nafasi ya kusemezana nawe tena. Na vile vile nakushukuru yule ambaye unanifuata na unasikia mafundisho yangu. Bwana akubariki na azidi kukutendea mema. Ninashukuru Mungu tena kwa kutupa siku hii ya leo kwa ajili ya kujifunza neno lake. Kwa wale ambao wanitambui majina, naitwa Robert Pius Mosha, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, nampenda Yesu na nimepewa huduma ya kufundisha kanisa ambalo ni mwili wa Kristo, ili mwili wa Kristo ujengwe. Na vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyote pia mkaweze kunisikiliza na mmebarikiwa katika jina la Yesu. Siku hii ya leo kuna yale mambo ambayo Mungu anaenda kunena nasi kuhusu kujihadhari na ulimi. Tujihadhari na ulimi. Unajua ulimi ndio una control maisha yetu. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu, changamoto za kimaisha, kumbe wewe mwenyewe ndio ulijiletea matatizo kwa kupitia ulimi wako. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza kuhusu kujihadhari na ulimi. Jitahadhari, jihadhari na ulimi. Maana katika ulimi wako kunaweza kutoka mauti na kunaweza kutoka uzima. Kwa hiyo nashukuru Mungu tunapoenda kuingia katika mafundisho yetu, na tutaanza kusoma katika kitabu cha James chapter 3, tutaanzia verse 2. Yakobo sura ya 3, tutaanzia mstari wa pili tukiendelea hapo chini. Yakobo sura ya 3 tutaanzia mstari wa pili. Yakobo sura ya 3 tutaanzia mstari wa pili. Yakobo sura ya 3 tutaanzia mstari wa pili, nasema hivi: maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia ulimi wake wote kama kwa lijamu. Nitarudia hapo. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona kwamba hapo tunaambiwa kwamba yule mtu ambaye asiyejikwaa katika kunena, huyo ndiye mtu aliye mkamilifu. Kwa hiyo tunaona kwamba huwa ulimi unaweza kukufanya kwamba ukakamilika ama ukose kukamilika. Ndio tunaambiwa sisi sote tunajikwaa, lakini mahali pabaya zaidi kujikwaa ni katika kunena. Unajua, wakati unaponena, hapo ndio pabaya zaidi kujikwaa kuliko mambo mengine yote. Ndio tunaambiwa kwamba unajikwaa katika mambo mengi, unakosea katika mambo mengi, lakini yule asiyekosea katika kunena, yule ambaye hawezi kunena neno lisilostahili, yule ambaye hakosei wakati anaponena, huyo ndiye mtu aliye mkamilifu. Na unajua ni nini kinachonena? Ni kupitia ulimi ndiyo unaonena. Kwa hiyo wakati unaponena kupitia kinywa chako, ni lazima uchunge lile neno ambalo linatoka ama maneno yanayoondoka katika kinywa chako, ili usijikwae katika kunena. Maana unapojikwaa katika kunena, unapotea njia, unapoteza mambo mengi. Kuna mahali ambapo unaweza kukosa kufanikiwa kwa sababu ya kujikwaa katika kunena. Usipojikwaa hata katika kunena juu ya watoto wako, juu ya mke wako, juu ya familia yako, unaweza kujipata kwamba hapo umekamilika. Tukiendelea kusoma hapo chini mstari wa 3, tunaona kwamba anaendelea kusema nasi kuhusu ulimi tu. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya nafsi vya vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalia, merikebu ingawa ni kubwa kama nini, huchukuliwa na upepo mkali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoazimia kwenda nahodha. Hivyo hivyo ulimi ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalia jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Na ulimi ni moto ule ni moto Ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika vinywa vyetu, nao ndio umtiao mtu, utiao mwili wote unajisi, huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwasha moto wa jehanamu. Bwana Yesu atukuzwe. Anazungumzia kuhusu moto, anazungumzia kuhusu merikebu. Anasema kwamba huwa merikebu ni kubwa, inasukumwa na upepo baharini, lakini kile ambacho kinageuza merikebu kubwa, meli ni kubwa, ni usukani kidogo. Na anasema kwamba kuna lijamu ambayo inawekwa katika mdomo wa farasi ili iweze kwenda pale mwenye kuiendesha farasi mahali anapotaka, yaani aweze kuicontrol farasi. Kuna lijamu inawekwa katika mdomo wa farasi. Anazungumzia, anasema kwamba hata moto kidogo unachoma kichaka kizima. Unajua mwanzo wa kichaka kuchomeka sio moto mkubwa, unaanzisha tu hata kapunje kadogo tu kanapowakishwa unaweza kuchoma msitu mzima. Moto huwa unaanzia padogo, na ndivyo anasema hivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo sana, lakini una matatizo makubwa. Unaweza kuleta maafa katika maisha yetu, unaweza kuleta maafa katika kizazi chetu kwa sababu ya vile unavyoutumia. Kwa hiyo ni vyema ujue vile unavyotumia kiungo ambacho ni ulimi. Hicho kiungo ambacho Mungu amekupatia ni ulimi, ni kidogo, lakini kina matatizo makubwa. Mwanzo wa vita ni ulimi unaanzaga. Mwanzo wa chuki ni ulimi unaanzaga. Ndio anasema kwamba unajua moto kidogo unachoma msitu mzima, na ulimi nao unaweza kuchoma mahali pakubwa. Unaweza leta maafa kwa familia, unaweza leta maafa kwa nchi, unaweza leta maafa kwa huduma ambayo Mungu amekupatia. Ulimi tu. Ndiye anasema tujihadhari na ulimi. Ulimi ndio unaweza control maisha yako. Vile utatamka na ulimi wako ndivyo utakaa. Vile utatamkia watoto wako na ulimi wako ndivyo wataenda. Maana una mamlaka kupitia ulimi wako. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo anasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini una matatizo makubwa. Unaweza kufanya maasi, unaweza kufanya mambo maovu, unaweza kufanya uharibifu mkubwa kupitia ulimi. Kwa hiyo ni vyema ucontrol, uweke lijamu kwa kinywa chako, kwa ulimi wako, ili uweze kuongea yale mambo yanayostahili. Upime maneno ya kuongea, sio kuongea tu ovyo ovyo pasipokuwa maneno ambayo hayana misingi, maneno ambayo yataleta madhara kwako, kwa watoto wako, kwa familia yako, kazini kwako, kwa nchi yako, kwa huduma yako. Usitamke maneno yatakayoleta madhara. Kwa kupitia nini? Kwa kupitia ulimi. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Maana tunaambiwa ulimi ni moto ambao unaweza kuteketeza kichaka kizima. Ulimi vile vile anasema kwamba ni kiungo kidogo, kama vile meli ambapo inavyokontroliwa na ile merikebu inavyokontroliwa na usukani kidogo, hivyo hivyo ulimi unaweza control maisha yako yote. Vile vile farasi inavyoongozwa na lijamu, ulimi unaweza kukuongoza maisha yako yote. Na itategemea ni vipi? Itategemea vile ambavyo unatumia huo ulimi. Maisha yako inategemea vile ambavyo unatumia kiungo ambacho ni ulimi. Maana kuna wengine tayari wameshajilaani kupitia ulimi. Ndiyo tunaambiwa kwamba inaweza kuteketeza maisha yako yote. Inaweza kuangusha huduma yako. Inaweza kuvunja ndoa yako. Inaweza kuangusha biashara yako. Inaweza kufanya watu wako wakose kuendelea. Ulimi unaweza kufanya hayo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tujihadhari na huo ulimi, tujue vile tunavyotumia ulimi. Yaani unapotamka neno, ujue kama lile neno unalolitamka litamfaa mwenye kuhitaji ama litamletea madhara. Litamfaa mtoto wako ambao unamtamkia lile neno ama litamletea madhara. Litamfaa mke wako ama mume wako ama litamletea madhara. Maana kile unachotamka ndicho kitakachofanyika kwa mwenzako.
Kile unachokitamka ndicho kitakachofanyika kwa maisha yako na ndicho kitakachotendeka. Vile utakavyotamka ndivyo utakavyokaa. Ukitamka kushindwa, maisha yako yote yatakuwa kushindwa. Ukitamka kwamba ni mgonjwa, maisha yako yote utakuwa mgonjwa. Ukitamka ushindi, maisha yako yatakuwa ya ushindi. Ndiyo tunaambiwa sasa tujihadhari na ulimi, maana una madhara makubwa. Tukiendelea kusoma hapo chini mstari wa 8, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Unasikia? Ulimi umejaa sumu iletayo mauti. Hakuna awezaye kuufuga ulimi, lakini tunaambiwa ulimi umejaa sumu iletayo mauti. Kwa hiyo ulimi unaweza kuua. Ulimi unaweza kuua familia, ulimi unaweza kuua watoto wako, ulimi unaweza kuua biashara yako, ulimi unaweza kuua huduma yako, ulimi unaweza kuua maisha yako yasiendelee mbele, ubaki tu vile ulivyo hapo hapo kupitia kiungo ambacho ni ulimi. Bwana Yesu atukuzwe. Ndio tunaambiwa kwamba huyo mstari wa 8, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamuhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani. Unasikia? Wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu, katika kinywa kile kile hutoa baraka na laana. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona katika kinywa kile kile, katika ulimi kunaweza kutoka baraka na laana. Kwa ulimi huo huo unaweza kumhimidi Mungu, unaweza kutoa baraka, unaweza kulaani wenzako. Kwa hiyo ni vyema ujue vile utakavyotumia ulimi vizuri. Ukiangalia James chapter 1 verse 26 inasema hivi. Yakobo sura mstari ya kwanza mstari wa 26 inasema hivi: mtu akidhania ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Unapodhania kwamba una dini, wewe ni Mkristo, lakini huzuii ulimi wako, Ukristo wako ni bure, haufai. Unapojidhania kwamba umeokoka, unampenda Yesu, lakini huzuii ulimi wako, hujui kutumia ulimi wako vile inavyostahili. Maana unajua kwamba Yesu anaweza nena baraka juu yako na ukajilaani kupitia ulimi wako. Yesu anaweza nena na baraka kwamba kuna milango iliyofunguliwa na wewe ukajilaani kupitia mdomo wako, kupitia kinywa chako, kupitia ulimi wako. Ndiyo tunaambiwa kwamba mtu akidhani kwamba anayo dini na hauzuii ulimi wake, dini yake haitamsaidia, haifai. Watu wengi wanateseka kwa sababu gani? Kwa sababu walijiletea matatizo kwa ulimi zao. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Walijiletea matatizo kwa ulimi wao, walijilaani wenyewe, wakalaani biashara zao, wakalaani watoto wao, ya kwamba hawataweza, hawatafika mahali fulani, na kweli hawakufika. Unatoka nyumbani kwako asubuhi unasema kweli nitaenda wapi? Nitafika kweli? Nitafanikiwa leo kweli? Hutafanikiwa, tayari umeshajilaani. Inatakikana ukitoka kwako asubuhi jitamkie baraka ya kwamba pale ninapoenda, kama ni biashara naenda kufungua, nitafanikiwa, nitazaa matunda, biashara itafaulu. Anza kujinenea mambo mazuri kupitia ulimi wako, maana una baraka na ulimi, baraka na ziko katika ulimi wako. Anza kunena baraka katika maisha yako. Anza kunenea watoto wako baraka kupitia kinywa chako wewe mzazi. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe uliye mwalimu, hapana laani wanafunzi kuwaita wajinga, unagonga gonga vichwa ukisema nyinyi ni wajinga. Utafundisha wajinga wote, maana tayari kupitia kinywa chako umewalaani, umesema kwamba wanafunzi wako ni wajinga. Inatakikana utamkie wanafunzi wako baraka, useme nyinyi ni wetu werevu, munaweza, muna akili. Si unawaambia ni jinga nyinyi hamna akili. Hapana, hapo mwalimu na walaani. Wewe mzazi, usiite mtoto wako ng'ombe ama mbuzi ama punda. Ataanza kureact kama mbuzi ama punda. Ama usimuite mjinga, ataanza kuwa mjinga. Kama alikuwa na namba 1 shuleni, anarudi anakuwa namba 0. Kwa Kwa sababu mzazi ulimuita mtoto mjinga kupitia ulimi wako. Ndio tunaambiwa mtu akidhani ya kwamba anayo dini na hauzuii ulimi wake, dini yake haifai Kristo, haifai chochote. Unaweza kuwa Mkristo mzuri, unaenda kanisani, unamwamini Yesu Kristo, lakini unajilaani kupitia kinywa chako kwa sababu unanena yale mambo ambayo ni tofauti na vile Yesu anavyotaka. Kama Yesu anasema na kwa kupigwa kwangu nilipokea uponyaji, wewe unasema kwamba mimi ni mgonjwa sitapona. Kuna watu wanaoenda hospitalini wangetoka salama wakiwa wazima, lakini wanakufa kwa sababu alisema mimi naenda kufa tu, sitapona. Kuna watu tayari wanasemaga hivi ya kwamba mimi sitapona, na hutapona, utaenda kwa sababu tayari umeshajitabiria ya kwamba hutapona, na mauti huwa na ulimi una uwezo. Ndio naambiwa kwamba uzuie ulimi wako, uchunge ni nini ambacho unachokitamka. Hebu tuangalie Matthew chapter 15 verse 11. Mathayo sura ya 15 mstari wa 11. Mathayo sura ya 15 mstari wa 11. Tuangalie hapo vile Mungu anavyozidi kunena nasi. Matthew chapter 15 verse 11 in Jesus name. Inasema hivi: sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Unasikia Yesu anazungumza hapo? Anasema kwamba kile kinachotoka katika kinywa cha mtu ndicho kinachomtia mtu unajisi. Kwa hiyo unaweza kujinajisi wewe mwenyewe kupitia ulimi wako, kupitia maneno uliyoyatamka. Hapa ni Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake, na ikaandikwa ili tuweze kujifunza ya kwamba sio kile kinachotoka katika kinywa cha mtu kinachomtia unajisi, ni kile ambacho ni kila, sio kile kinachoingia kinywani kwa mtu kinachomtia unajisi, bali ni kile kinachotoka kinywani ndicho kinachomtia mtu unajisi. Kwa sababu gani? Unaweza kutamka maneno ambayo hayaambatani na vile Mungu ametamka juu ya maisha yako, tayari hapo umejitia unajisi. Unaweza kutamka maneno ambayo ni ya kulaani watu wengine, tayari hapo umejitia unajisi, maana Mungu hakukuita ulaani, amekuita ubariki. Unaweza kutamka maneno ambayo ya kulaani biashara za watu. Kuna watu wenye hiyo tabia, wanasema biashara itaanguka, hakuna mahali yataenda. Hiyo yote yanakutia unajisi, na inatekana na nini? Unatumia ulimi vibaya, unakosana na Mungu, unatumia ulimi vibaya, unajipatia kwamba umejipatia unajisi. Bwana Yesu atukuzwe. Na unajua kwamba wakati unapotamka mambo yasiyostahili, wakati unapojitia unajisi, huwa Mungu hawezi kwenda pamoja na wewe, hawezi kufanya kazi pamoja na wewe. Kama Mungu amenena kwamba wewe ni mshindi na ukanena kushindwa, ama ukanena juu ya watu wengine kwamba wameshindwa, hawawezi, ama Mungu anatamka kwamba umepokea uponyaji na wewe ukatamka kwamba sijapokea uponyaji, hiyo ni sehemu mojawapo ya kujitia unajisi. Tukiangalia hiyo Matthew chapter 12 verse 36 to 37. Matthew chapter 12 verse 36 to 37. Yesu anazungumza hapa, anasema, basi nawaambieni kila neno lisilo la maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Unasikia hapo Yesu anazidi kuzungumza nasi? Anasema kwa sababu hiyo ninawaambia ya kwamba kila neno lisilokuwa la maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu yake siku ya hukumu. Utatoa hesabu ya kila neno unalolitamka ambalo si la maana siku ya hukumu. Maana anasema kwamba kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hebu turudie tena hapo. Matthew chapter 12 verse 36 to 37.
Basi nawaambieni, kila neno lisilo la maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu yake, hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Unasikia vizuri Yesu anavyozungumza? Yaani maneno yote yasiyokuwa ya maana watakayonena wanadamu watatoa hesabu ya hayo maneno siku ya hukumu. Kwa hiyo usiropoke ovyo ovyo. Nyinyi ambao mnaropoka ovyo ovyo, mnatukana watu mbwa, mnatukana watu ng'ombe, mjinga, utatoa hesabu siku ya hukumu. Maana Mungu hakuumba mwanadamu aite mwenzake ng'ombe. Ng'ombe huwa inaishi na ng'ombe na mbwa anakaa na mbwa. Sasa mtu ana masikio kama yako, ana pua kama yako, ana macho kama yako, ana mdomo kama wako, kila chochote ambacho uko nacho yeye ako nacho, yeye anacho. Sasa unamhitaji mwenzako mbwa, unamhitaji mwenzako ng'ombe, unamhitaji mwenzako punda ama mjinga? Yesu anasema kila neno lisilokuwa la maana watakalolinena wanadamu utatoa hesabu yake siku ya hukumu. Utafika kwa Yesu akuambie kwamba uliita watu mbwa sana duniani, we sehemu yako ni ile ziwa liwakalo moto. Wewe uliita watu wajinga sana duniani, sehemu yako ni kule. Watu ambao nilifanya kwa sura yangu ukaita mbwa. Mungu hakufanya mwanadamu sura ya mbwa, alimfanya kwa sura yake. Ndiyo Yesu akasema kila neno lisilokuwa la maana watakalonena wanadamu utatoa hesabu ya maneno hayo siku ya hukumu. Kwa maana kwa maneno yako utahesabiwa haki, yaani ama utahukumiwa. Unajua unaweza kujihukumu mwenyewe kulingana na vile umejimalizia hukumu. Kuna watu wengine wamejimalizia hukumu kulingana na vile wamejitamkia ya kwamba sitaweza. Tayari umeshajihukumu ya kwamba mimi sitaweza. Mwingine anasema nitaweza, nitapasua, nitaweza, nitapata njia. Huyo tayari ameshajihukumu, atapata njia. Mwingine anasema nitashindwa. Utashindwa, maana tayari umeshajihukumu kwamba umeshindwa. Bwana Yesu atukuzwe. Umeshajihukumu kwamba umeshindwa. Mwingine anajihesabia haki. Hebu tuangalie. Yesu anasema kwamba kwa maneno yako utahesabiwa haki. Ukinena mambo ambayo yanafuatana na kile ambacho Mungu anataka, umejihesabia haki ya kwamba nitaweza, umepewa haki ya kwamba utaweza. Nitapona, umepewa haki ya kwamba utapona. Na vile vile ukinena kushindwa, umejihukumu tayari. Unaona kuna mambo mawili tofauti, kuna haki na kuna kujihukumu. Kwa hiyo hata watu wengi wamejihukumu. Umehukumu hata watoto wako. We mwalimu ambaye unafundisha wanafunzi pale darasani, umewahukumu wanafunzi wako ya kwamba ni wajinga. Kuna walimu wengine hata wanatukana, nasema mang'ombe nyinyi. Umewahukumu wanafunzi wako ya kwamba ni mang'ombe. Elewa ya kwamba kila neno, haijalishi uko na cheo gani katika serikali, mahali kwa familia, kwa kampuni, katika nchi ambayo upo, lile neno lolote unalolitoa lisilokuwa la maana, utatoa hesabu yake siku ya hukumu. Kama ulitumia ulimi wako vibaya kwa kutukana wale wengine, kwa kudhalilisha wale wengine, kwa kutabiria maisha yako kushindwa, utatoa hesabu yake siku ya hukumu. Kwa hiyo ni vema utumie ulimi wako vile inavyopaswa. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe mzazi ambaye Mungu amekubariki na watoto, anza kutumia ulimi wako kubariki watoto ambao Mungu amekupatia. Wengine waite madokta, wengine waite maprofesa, wengine waite mapilot, wengine waite mabishop, mpasta, mainjinia. Anza kutabiria watoto wako mambo mazuri, maana Mungu ana mpango mwema na maisha ya kila mwanadamu. Hakuna Mungu hana mpango mbaya na maisha ya binadamu yoyote, ana mpango mwema na maisha ya kila binadamu. Kile ambacho tunafanya makosa sisi kama wanadamu, huwa tunajihukumu wenyewe kwa kupitia vinywa vyetu. Yaani unajinyima ile haki ambayo Mungu amekupatia kwamba umebarikiwa, unajiita kwamba nimelaaniwa. Unaamka asubuhi unasema na hii maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa ngumu sana. Unajua uchumi wa nchi unaweza kwenda vizuri sana watu wakitabiri mambo mema, Lakini kila mtu akianza kusema mambo yamekuwa magumu, mambo ni mazito, uchumi ni mbaya, itakuwa hivyo kwa sababu tayari umeshajilaani. Bwana Yesu atukuzwe. Tayari umeshajilaani. Ndiye Yesu akasema kila neno lisilokuwa la maana. Hapo nashindilia sana, hapo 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 nashindilia. Basi nawaambieni kila neno lisilokuwa la maana watakalonena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Mpendwa, na kusihi katika jina la Yesu, kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sio maneno ya mtu mwingine, ni kwa maneno yako ndiyo yanayofanya uhesabiwe haki, ama ndiye yanayosababisha uhukumiwe ama ujihukumu wewe mwenyewe. Usijikatie hukumu ukitembea. Ukiwa mgonjwa, anza kuambia mwili wako, mimi sio mgonjwa, nimepona katika jina la Yesu. Ukiwa una fedha, anza kutabiria hata wallet yako ya kwamba hii wallet imejaa fedha. Kwa Mungu haijapunguka. Mungu wetu ni tajiri, Baba yangu anavyo vyote. Unapotoka kwa nyumba yako asubuhi, jitabirie mambo mema, anza kujinenea mambo mema. Sema leo naenda kuuza, nitafanya biashara, nitafanikiwa. Bwana Yesu atukuzwe. Nitauza leo, nitauza, nimebarikiwa, mikono hii imebarikiwa. Anza kujitabiria, jibariki hata wewe mwenyewe, useme kwamba mimi nimebarikiwa. Usijilaani ya kwamba ninaenda tu kazini lakini hakuna kitu nitatoka nayo. Ninaenda tu kusukuma siku, ninaenda tu kusindikiza wale wengine. Pana ambia hata mtoto wako unaenda shuleni kusindikiza wale wengine. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo jihadhari yale maneno unayatoa yaweze kuwa na kibali, yaweze kukubalika mbele za Mungu. Yale maneno unayoyatamka yaweze kuwa ya haki mbele za Mungu, ya kuhesabia haki mbele za Mungu, kwa sababu kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Tuangalie Proverbs chapter 18 verse 20 to 21. Mithali sura ya 18 mstari wa 20 na 21. Proverbs chapter 18 verse 20 to 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Unasikia? Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo lako litajazwa matunda ya kinywa chake. Kinywa chako. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo kile unachokitamka kinajaza tumbo lako. Kama umetamka baraka, tumbo lako linajaa baraka. Maisha yako yanajaa baraka. Kama umetamka laana, kushindwa, maisha yako yanajaa kushindwa, yanajaa laana, yanajaa kutokufanikiwa. Maana tumeambiwa tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo kinywa chako kinapotamka lazima kitoe matunda yanayofaa, sio matunda mabovu. Usitamke maneno ambayo yatakuumiza wewe mwenyewe, ujiumize. Watu wengi wamejiumiza wenyewe, si wameumizwa na watu. Wanasema ni nani aliyeniroga, ni nani aliyeniroga anafanya nipitie haya. Ni wewe mwenyewe ulijiroga kwa sababu ulitamka maneno ambayo hayaambatani na vile Mungu alivyokufanya. Ulitamka maneno ambayo hayakuhesabii haki. Sasa wewe mwenyewe ukajaza matunda ya kinywa chako. Kile unachokitamka ndicho unachokijaza, ndicho kinachotendeka kwako. Kwa hiyo angalia sana yale maneno unayotamka ili yaweze kuwa maneno ambayo ni ya kukuhesabia haki. Na inatumika na nini? Ulimi, ambao tumeambiwa ni kiungo kidogo kinaweza kuteketeza kichaka, kinaweza kuangusha. Huduma nyingi zimeanguka kwa sababu ya ulimi. Familia nyingi zimeporomoka kwa sababu ya ulimi. Kampuni nyingi zimeanguka kwa sababu ya ulimi. Nchi nyingi zimeingia kwa machafuko kwa sababu ya ulimi. Ndiye tunaambiwa kwamba tumbo la mtu litajaza matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo mwenyewe hakikisha kile ambacho unashiba nacho Ni yale matunda yanayotoka katika kinywa chako yanayofaa. Tukiendelea kusoma hapo chini, inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wako. Yaani mauti na uzima yamo katika uwezo wa ulimi wako. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kujitamkia uzima na unaweza kujitamkia mauti. Unaweza tamkia watoto wako uzima na vile vile unaweza kuwatamkia mauti. Bwana Yesu atukuzwe. Unaweza kutamkia biashara yako uzima na vile vile unaweza kuitamkia mauti. Wanafunzi wako mwalimu, unaweza kuwatamkia uzima na unaweza kuwatamkia mauti. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wale walimu ambao wanaufunua neno hili. Wapo walimu wanaofunua neno hili na kuna wengine hawana ufunuo ya kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo mwalimu kama huyo anachunga kile ambacho anakitamka sana kisije kikaleta madhara kwa wale wanafunzi ambao anawaongoza. Kiongozi, iwe ni kiongozi kanisani, iwe ni mchungaji ambaye Mungu amekuaminia kondoo, jihadhari na ulimi, maana mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Wache kupeleka mzaha madhabahuni. Madhabahuni sio mahali ambapo panastahili mzaha. Bwana Yesu atukuzwe mtumishi. Madhabahuni ni mahali ambapo kila neno nalolitamka huwa linafika mbinguni. Na umeambiwa kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wako mtumishi. Jihadhari wale kondoo ambao Mungu amekupa unaowachunga, kile unachokitamka kiweze kuwa ni cha uzima kwa wale kondoo, sio mauti. Sio familia ziwe na mauti. Bwana Yesu atukuzwe. Maana tunaambiwa kwamba utashiba matunda ya kile ambacho unakitamka. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Naomba kurudia hapo, maana ni jambo jema tuweze kuelewa. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Ule matunda ya ulimi wako, chunga usile matunda machungu. Bwana Yesu atukuzwe. Inastahili ule matunda matamu ya ulimi wako, usile matunda machungu. Usijipandie matunda machungu, ukala matunda machungu ya ulimi wako kwa sababu ya vile umejitabiria, umejitamkia. Usijipandie watoto wako matunda machungu. Uache watoto wako katika mateso, na ni wetu mzazi uliongea. Unajua mtu anapomlaani mtu huwa anatumia maneno na yanashika. Kama mtu anatumia maneno kulaani mtu na anashika, kwa nini wewe mwenyewe unapojitamkia mabaya sikushike? Kuna watu ndio wameshajilaani wenyewe. Sasa wanakula matunda ya kinywa chao. Kwa hiyo nakusihi katika jina la Yesu, jihadhari vile unavyotumia ulimi wako. Utumie kwa njia inayofaa. Maana tumeambiwa kwamba kila neno lisilokuwa la maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yake siku ya hukumu. Kwa maana kwa maneno yako utahesabiwa haki, ama kwa maneno yako utahukumiwa. Jihadhari na ulimi, usije ukakuletea matatizo. Tumeambiwa ni kiungo kidogo lakini kina matatizo makubwa. Ni kiungo kidogo lakini kinaweza kuwasha moto. Wewe ambaye ni mchochezi, una fitina mama, una chuki, una fitina, unatembea na mishenee kwa nyumba za watu. Ni mdomo tu unaenda kuongea kila maneno. Ukiona jambo la mtu huwezi kunyamaza nalo. Elewa kwamba yale maneno yote unayatamka ya mishenee, ya kusengenya, ya kutafuta maneno kwa nyumba za watu, kwenda kutamka, kuongea, utatoa hesabu yake siku ya hukumu. Kuna maneno mengine ya maana zaidi ya hiyo. We tafutana na Mungu akusaidie yale mahitaji ulio na, acha kushughulika na mambo ya watu wengine. Kwa hiyo angalia sana we ndugu yangu na dada yangu, kile unachokitamka kiweze kuwa kwamba kinakuhesabia haki, isije kuwa kwamba inakuhukumu. Maana tumeambiwa kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na utakula matunda ya kile unachokitamka. Kwa hiyo kama unataka kula matunda mazuri ya ulimi, ninaamini ya kwamba asubuhi unapoamka, Anza kujitabiria mambo mema. Anza kujitabiria mambo mazuri. Kuna mahali Biblia inasema kwamba yule ambaye anataka kuona siku njema auzuie ulimi wake usinene mambo mabaya. Ipo katika Biblia, nimesahau tu, lakini ipo katika Biblia. Yule ambaye anataka kuona siku njema na azuie ulimi wake usinene mambo mabaya, atafute amani aifuate. Ukizuia ulimi wako kunena mabaya asubuhi, siku yako itakuwa njema. Bwana Yesu atukuzwe. Siku yako itakuwa njema, itakuwa ya baraka. Hebu tumalizie na Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Wacha kila neno nalo litamka lipate kibali mbele za Bwana, na mawazo unayotoa ndani ya moyo wako yapate kibali mbele za Bwana. Siku yako itakuwa njema, maisha yako yatakuwa mema. Maneno unayotamka juu ya watoto wako yapate kibali mbele za Bwana. Maneno unayotamka juu ya familia yako yapate kibali mbele za Bwana. Maneno unayotamka juu ya mume wako ama mke wako yapate kibali mbele za Bwana. Maneno unayotamka ewe mwalimu juu ya wanafunzi wako yapate kibali mbele za Bwana. Maneno unayotamka ewe bosi ambaye Mungu amekuaminia kampuni yapate kibali mbele za Bwana. Kwa kupitia yale maneno unayotamka na ulimi, ili siku yenu iweze kuwa njema. Zuia ulimi wako usinene mambo mabaya. Anza kujitabiria mambo mema. Wacha nikupe siri, anza kujitabiria mambo mema. Asubuhi unapoamka, tamka ya kwamba nimebarikiwa, nimefanikiwa, nitaenda mbali, watoto wangu wataenda mbali, wataenda university, watasoma, hawatapungukiwa school fees. Hapana jiita mimi maskini ya Mungu. Kuna watu wanajitaka maskini, mimi ni maskini ya Mungu, sina chochote. Sema mimi ni tajiri. Jitabirie kwamba mimi ni tajiri. Acha kujitabiria kwamba sitaweza, anza kujitabiria kwamba utaweza. Maana tumeambiwa kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na utakula matunda ya kile ambacho unakitamka. Na kuomba na nakusihi katika jina la Yesu, wacha ule matunda mema na matunda mazuri. Ufurahie matunda ya mdomo wako. Usiishi ukirigireti kwa sababu ya mdomo wako. Inastahili ufurahie maneno yale unayatamka yawe baraka kwako na kwa wengine. Yawe baraka kwa watoto wako, yawe baraka kwa nchi yako, yawe baraka kwa familia yako, yawe baraka kwa wanafunzi wako, ili Mungu akaonekane, akajulikane na akaabudiwe. Ninashukuru Bwana, wacha tukaombe jioni ya leo. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo zimekuwa pamoja nasi. Ninasema ni asante Bwana kwa kutupatia kiungo cha ulimi na unataka tukitumie kwa njia inayofaa. Maana umesema kwamba kila neno lisilokuwa la maana watakalo nena wanadamu watatoa hesabu yake siku ya hukumu. Kwa maana kwa maneno yetu tutahesabiwa haki na kwa maneno yetu tutahukumiwa Bwana. Tunakuomba rehema na msamaha Bwana, mahali popote tumetumia kiungo hiki ambacho ni ulimi kwa njia isiyofaa, kikaleta madhara kwa nchi, kikaleta madhara kwa kampuni, kikaleta madhara kwa familia, kikaleta madhara kwa huduma Bwana. Tunaomba Bwana ukatusamehe Bwana. Tunaomba rehema zako Jehova zikaweze kuturudia tena siku hii ya leo Bwana. Ninaombea kila msikilizaji na mtazamaji ambaye ananitazama siku hii Bwana, mahali popote alipo duniani Bwana, na kuomba Kristo ukaweze kumwezesha ili maneno yale anayotamka Roho Mtakatifu kamuongoze kila neno atakalotamka likaweze kuwa la baraka katika maisha yake Bwana, ili akaweze kula matunda yaliyo mema Bwana, asije akala matunda yaliyo machungu kwa sababu ya kile ambacho anakitamka. Baba, wapo watu wengi walioteseka na wanateseka kupitia wakati huu Bwana, kwa sababu walijitabiria mambo mabaya, wakanena kushindwa, wakaona kwamba hawawezi, wakajitabiria kwamba ni wagonjwa Bwana, na ndiposa Bwana wamekataa kupona. Leo hii naomba ukabadilishe mawazo yao Bwana, wakaweze kutabiri ya kwamba hao si wagonjwa, wamepokea uponyaji.
Wengine wamejitabiria kwamba ni maskini Bwana, na tayari Mungu umeshawafanya matajiri. Ninaomba Bwana kuanzia siku ya leo wakaweze kutamka maneno yanayofaa kwamba wao sio maskini, ni matajiri Bwana, ili wakaweze kuona utukufu wako Bwana, maana umesema kupitia neno lako, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nasi tutakula matunda yake Bwana. Wacha wakaweze kula matunda mema, ndiposa wakaweze kutangaza wema wako na fadhili zako Bwana. Naombea yule ndugu, naombea yule mama, naombea yule mzee, naombea yule kijana Bwana. Kila maneno atakayetamka Bwana yakaweze kupata kibali machoni pako Bwana, ili Mungu akaweze kuona utukufu wako Bwana. Twanena damu ya Yesu ikawalinde na ikawafunike Bwana. Kuna wengine wanatamka mambo mabaya kwa sababu ya hasira Bwana. Naomba tu Kristo ukaweze kuwawezesha ili Mungu hata wakati wanapokasirika wakaweze kujikontrol, wakaongee maneno ambayo yana uzima, maneno ambayo Bwana yataweza kuwa watakula matunda ya mema Bwana, maneno ambayo Mungu hata siku ya hukumu hawatasimama mbele zako watoe hesabu ya yale maneno Bwana. Wasaidie Bwana na ukawawezeshe Bwana, wakatamke maneno ya neema, ili Mungu kila anayesikia Bwana akaweze kuona utukufu wako Kristo, ndiposa Bwana ukaonekane, ukajulikane na ukaabudiwe. Twanena damu ya Yesu na ulinzi wako Bwana. Asante Kristo kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Hapo ndipo mwisho wa mafundisho yetu siku ya leo. Baraka katika jina la Yesu. Amen.